HIGUEN MEDIA, burudani kwa wote.
Uwanja wa Bunagana kwa mara nyingine tena, HIGUEN MEDIA tupo live. Captain El Milagroso nipo na J4G kwa ajili ya kuletea matangazo mbashara, moja kati ya mechi ambayo itakuwa ni yenye upinzani mkubwa kweli kweli, hatua ikiwa ni ya 16 bora Jetra Sport dhidi ya timu ya LA Sport, ikiwa ni moja kati ya wakubwa kweli kweli ligi daraja la pili, moja ya kipindi ambayo inachukua nafasi mara nyingi sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Abe Mayele Kino, ikiwa ni moja kati ya idara ambazo ameimarisha zaidi. Mimi ni kuletee tu fursa ya kukuambia vikosi ambayo imepata fursa ya kwanza baina ya timu zote mbili. Tunaanza na timu ya Jetra Sports inayoongozwa na Captain Fantastic Swedi Stumai, lakini pia wanaanza Kitungano golikipa huyu, lakini yupo Celeste Kaluta, yupo Lois Salim, Hussein Stumai, Kashindi Benjamin, Didier Bya Mungu, Bavo Germain, Bosco Amis pamoja na Kashindi Nyama. Naam, karibu sana uwanja wa Bunagana ambao unaona uwanja bado upande wa pili wa mashabiki unakuwa haujatimilika zaidi, ni baada ya michezo inayoweza labda kuanza mbele ya muda kulingana na mazingira ambayo tulizoea. Mimi ni Captain Elvira Grosso, karibu sana ndani ya dakika 90 za mchezo. Tayari Jetra Sport wanaanza kutimua vumbi vikali zaidi dhidi ya uwanja, dhidi ya timu ya L1 Sport, na tayari wanaanza Nzoto Lomami tuliza mali vizuri na kubali Maibu anamwacha kwa njia za kupita Nahoza Benoit na hatari. Audrey anasema ni offside. Inakuwa ni offside ya kwanza ya mchezo wanapata na wanaanza Kashindi keuza uwanja, Bosco Amis anapoteza mali, inawekwa pembeni kule, hatari kwa lango ya timu ya Jetra Sport, anayo mali Nahoza Benoit anacheza cross, anajaribu kucheza anaikosa tayari Bewila. Bosco Amisi fundi wa kabumbu, Hussein Wasoke wanapoteza mali, inachezwa back in pass, ondoka Kashindi Nyamachabo, piga chenga kule, anacheza ndivyo sivyo na Mesby anaanza katikati ya uwanja, anamwekea Asensio, cheza boli pembeni kule, jaribu kumtafuta Lomami, lakini mpira tayari umezama nje, na ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Jetra Sport. Dedi anacheza cross katikati, cheza ndivyo sivyo, mitambo ipo Germain, lakini hakuangalia, hayuko peke yake, na angeweza labda kutumia utulivu tu kuhakikisha anacheza bali ile. Wanaanza katikati ya uwanja, Lavi Benoit Risa cheza pembeni huku anakataa Ibrahima, cheza vizuri sana Idi anamwekea Richard kwenye njia za kupita, anakataa Wila na anaamua kutoa mali nje. Tungeweka kamera hapa kwa sababu inakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya L1 Sports. Idrisa, ni corner kick, anatafsiri Audrey akiwa anamuonyesha kwamba utenge chini huku show iendelee. Kashindi Idrisa anacheza kona juu kule, anakataa Didier Amisi Bosco, fundi wa kabumbu, anamfinya mtu tamu mara ya pili, anamwachia Nzoto Germain Bavon, Hussein Wasoke, Didier Bavon Germain anakataa Idrisa, cheza under pressure Ibrahima Lavi, offside tayari, na imekuwa ni offside, anashikwa Awilo.
Bewila anachukua juu kule, cheza Bavo Germain, lakini Profeshani anakutana nayo Vikant, anacheza masaa mitari ya Machabu Kashindi, na kwa ni mali ya kuelekeza upande wa timu ya J3 Sport. Vikant anaanza tari, anakataa Debien, cheza moja Richard, cheza vizuri sana Kitungano Kashindi katikati ya uwanja, Hamisi Bosco fundi wa kabumbu Nzoto, cheza Bavo Germain, Kashindi anajaribu kuingia, Kashindi anacheza cross lakini haina madhara, anakataa Messi. Idrisa Ibrahim cheza ndivyo sivyo, Hussein cheza vizuri sana Vikante, hatari kwa lango ya timu ya J3 Sports. Jumapili Kitungano, wow, cheza mali tari Benoit Naoza anaichop pembeni kule, offside tari, alikuwa anajaribu kumtafuta Maibu lakini kawa tayari offside. Wanapata mali tena J3 Sports, anapata mali Maibu na mpira tayari ni goal kick. Wanaanza J3 Sports nao Swede ya Mungu Mwibelecha katikati ya uwanja, Lavi cheza pass Richard Shamali na anaicheza pembeni kule, anakataa Bewila Idrisa cheza vizuri sana, anageuza uwanja, anakataa Celestin Idrisa Lavi cheza boli na kubali Ibrahima Mitambo Idris anapata mali offside. Awilo anamwambia ulikuwa tayari umecheza, wakati boli likija itakuwa ni offside ya wazi. Na wanaanza J3 Sports Debie cheza ndivyo sivyo, Kashindi Benjamin gonga kofi pembeni Mungu Mwibelecha anaondoka na mali bado anakanda vizuri. Hamisi Bosco fundi wa kabumbu anaseti mitambo Bosco anakosa. Kashindi anajibu mastaka, bado kabumbu inaishi. Bosco Amis fundi wa kabumbu anacheza cross tena katikati kule ya mali MSB, na wanatuliza mali, wanaweza katikati ya uwanja. Lavi back in pass, Richard anainua maji, anajaribu kucheza huku lakini anaucheza sifuri. Stumai Swedi Kitungano Jumapili, Swedi Stumai tena Celeste Kaluta na anacheza sivyo, mali imezama nje ya ya timu ya L1 Sports. Wanaanza Richard anarushia akiwa uwanjani na tafsiri yake inasema ni mali ya kurusha kuja katikati. Score Ibrahima Awilo cheza vizuri sana Celestin anaondoka Ibra, hatari kwenye lango ya timu ya J3 Sport. Ibra anagonga kofi kule, anakataa Celestin, na itakuwa ni kona tena ya pili ya wanapata the blue ambayo ni L1 Sports. Na nyuma ya kabumbu Kashindi Idi uzi nambari 19 mgongoni, anacheza cross katikati na okoa Mwibelecha vya Mungu, mpira bado unaishi.
Idrisa Kashindi anacheza cross ndani ndani kule, anayo mali na anacheza tayari Celestin picha mali pekee. Wow, Celestin Kashindi Benjamin anacheza cross huku Pikant Pavo Germain cheza ndivyo sivyo, cheza mazamtani na chezea ndivyo sivyo, uzi nambari 14 Viki Beswi cheza kule Pikant Maivu katikati ya uwanja, wana control ball Alawani Sports na Wasuke Hussein amechezea mazambi. Awilo ni mchezaji ambaye tayari alizipitia timu za Jiashe Bilombe huyu. Cheza katikati, Asensio anakataa, Celestin Lomami Hussein andoka Benoit, lakini ameusukuma mbele na Kitungano Jumapili anayo mali na tayari anaianza katikati ya uwanja, anakataa Richard Kikara Wanaman, anajibu Hussein chini ya Machabo, anakutana na Idrisa, anaondoka na mali Ibrahim left foot anacheza pale, lakini imeenda ndivyo sivyo. Nyamachabo Kashindi cheza cross, Benoit, no one is ready to play. Maivu cheza vizuri sana golikipa, wow, anacheza vizuri sana golikipa. Alivyotoka akasema nimetoka mazima mazima, siwezi kuiachia mali hii ikaondoka. Swedi Kashindi Benjamin Dedien Bosco Amis cheza vizuri sana Celestin anawekea Benjamin Kashindi, cheza ndivyo sivyo. Richard anamwachia Lomami katikati ya uwanja, Awilo back pass, cheza moja Asensio Stumai Swedi Pewila
Eno kauli yenu nalo yaongea kalo musukwe pindi
Muongea bio bio byose bio mwana uchange no mechi byose mangungu bio mutinda byose mai kidogo hivi.
Na subiri, amesimama nyuma ya mpira, anacheza katikati ya cheza hey. Mpira umeenda ndivyo sivyo, na tayari ni goal kick. Dakika ambazo ziko karibu na kipindi cha kwanza kutamatika, wanaanza L1 Sports. Pikante Lomami anacheza boli nje na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jetra Sports.
Boso lomena ile kawaunda barsa kuya kuya. Uno na mpotuba kuya kuya.
Nzoto Kashindi Adagula cheza back pass. Nzoto Awilo Amisi Bosco anaficha mali lakini
Oh, pimbo chene hata shena
ameunawa Bosco
ubole jwa hiyo.
na hakuona wala.
Wa ile
Refa anasema ziongezwe dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wanaanza L1 Sports. Maibu anaficha mali, jaribu kucheza back pass na ndivyo sivyo. Hussein anacheza katikati Richard. Wow. Na tayari zimeongezwa dakika 3 kwa kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakati matokeo bado ni 0-0 baina ya timu zote hizi mbili, ikiwa ni Jetra Sports dhidi ya LS Sport Asensio na anautoa nje. Zoto Kashindi, Zoto anacheza cross kule, mali inapita mazima mazima na golikipa Messi anacheza mpira ule mali ya kurusha kwa faida ya G3 Sport. Wanaanza Celestin Bosco Amis, cheza vizuri sana. Hussein anacheza cross ndani kule, anatulia na anasema na iendo hii. Mesbi Kawila cheza pembeni kule, anakataa Dedien Ibra Amisi Bosco anawekea Bavon, anakataa Pikanti, offside tayari Mahipu. Swedi Dedien anamgeuza, anajaribu kuwatepeta kama mchele, lakini cheza pace pembeni kule, Kashindi atakula, anapoteza mali. Cheza ndivyo sivyo Lomami, na mali bado inaishi. Ardhi kula katikati ya uwanja wanapoteza. Lavi anapoteza mali, Kashindi Didier anawekea Useni, anacheza Useni kule, lakini mpira upo juu tayari na itakuwa ni goal kick. Mpira itakuwa ni goal kick na tayari dakika 3 ambazo ziliongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza zenyewe zitakuwa tayari zimeyumba. SP Richard cheza katikati ya uwanja, LS Sport akiwa na umiliki mkubwa wa mpira. Asensio Lavi wekea Maibu na Chari Nzoto hana cha kukawiza mali ile, anaicheza nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya LS Sport. Asensio Maibu anacheza cross mazima mazima, Idrisa anaokoa Stumai Swedi Avo anaiweka mbele, mpira bado inaishi na imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya LS Sport. Idrisa na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika ndani ya uwanja wa Bunagana. LS Sport 0 G3 Sport. Na baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika kwa suluhu ya tasa, na sasa tupo tayari kwa ajili ya kukamilisha show ambayo ni dakika 90. Sasa dakika 45 za kipindi cha pili zinaanzia hapa. LS Sport dhidi ya timu ya G3 Sport. Cheza ndivyo sivyo, wanayo mali Jetra. Hussein Adagula cheza mali ile, jaribu kuondoka na mali. Stumai Swedi cheza backing pass ya Heda na anaichukua golikipa Jumapili Kitungano Wasoche Hussein Adagula katikati ya uwanja unamgonga Harun Mwamba kilato wa mchezo na anapuliza kipenga tena cha kutafsiri kwamba ni fair play na ni lazima awape waendelee na shughuli ndefu ambayo wanayo. Stumai Pewila Said cheza katikati, lakini unakutana na Lumami anacheza moja Kashindi, cross katikati kule, cheza ndivyo sivyo, referee anasema anakimbia Adagula Anajaribu kumpa pace Bosco Amis, anachezewa foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya LN Sport, na inakuwa ni moja kati ya nafasi ambayo wanajaribu kuimarisha. Yupo chini Bosco na ni moja kati ya mafundi wa kabumbu kweli kweli, na wachezaji ambao wanacheza zile far post kwa ufanisi zaidi, lakini usalama wa hali ya juu. Daktari wa Jetra Sports wanaambiwa ingieni uwanjani kwa ajili ya kuangalia usalama wa Amis Bosco. Dede anakataa Lomami, Dede anakataa tena Lomami, cheza tena Dede, Simbi Thomas, Amis Bosco, Lumumba, Vikans, Idrisa anaficha mali, anacheza vizuri sana Maja, wow, cheza pembeni huku Maibu anajaribu kuingia katikati, offside tayari. Mpira umezama nje tayari na kwani ya kurusha kwa timu ya LN Sport. Dedien control Asensio anaukosa Dedien, offside tayari. Awilo tena na tena, Kashindi Asensio. Dakika ya 21 ya kipindi cha lala salama. Cheza Amisi Bosco. Idris Sable anasema niachie. Nzoto anamwekea Lumumba Mangaiko, seti mitambo katikati Kulolo! Wow! Nani amecheza na nani kasema? Wanaongoza Jetra Sport. Cheza vizuri sana Lumumba Mangaiko, bao la kwanza wanaandika timu ya Jetra Sport. Cheza vizuri sana cross ya maana Lumumba na wanarudishwa kati LN Sport. Golikipa alikuja mazima mazima akapishana na gari la mshahara, na ikawa ni moja kati ya nafasi ambayo wamecheza ndivyo sivyo. Mbege alikuwa bado mbele, lakini akajiweka naye golikipa na kacheza ndivyo sivyo. Awilo cheza pembeni kule, jaribu kumtafuta Ibrahim. Wanaanza tena, lakini Nzoto yupo chini na wanamwambia tulia. Asensio Maja anakataa Stumai Ibra ondoka na mali Didier anasema mitambo kumtafuta Bavo, anaingia Bavo, bao la pili anafunga Bavo. Cheza vizuri sana, cheza vizuri sana Bavo. Dakika 3 tu anawafunga bao mbili, bao la pili kwa faida ya timu ya Jetra Sports.
Mabao yote yakifungwa na Bavo. Alimzidi nguvu Vikina akameondoka mazima mazima na mpira ule. Alipokuja golikipa akacheza vizuri, great finish from Bavo. Cheza vizuri sana. Mpira mzuri sana. Wanarudishwa kati the Blue. Dakika 28 ya kipindi cha lala salama. Wanashangaa LN Sport. Cheza ndivyo sivyo, ondoka na mali Bavo. Cheza Viki. Asensio. Maja. Lumumba. Bosco ameicheza kule. Kata Swedi. Simbi. Kashindi anamwekea Bavon, lakini kuna sintofahamu, anacheza Richard. Vicky. Richard. Simbi. Benoit. Asensio. Richard. Stumai Swedi. Kashindi. Kupita atakwenda kwa timu ya LN Sport, wanaipitisha ile Dedie, cheza ndivyo sivyo. Bosco! Wow! What a goal from Bosco! Goli la tatu, super goal! Huyu ndiye Bosco brother, mmoja kati ya masuper midfield attacking wa maana kweli kweli. Cheza vizuri sana Bosco. Wow. Anaimarisha vizuri mali nala iweka kunako moja kati ya nafasi ambayo wanatengeneza vizuri G3 Sport. Bao la tatu wanapata. Aje, nani anakuja? Na wanarudishwa kati tena. Wanarudi kati tena timu ya LN Sport. Wanaanza the Blue. Wanafanya mabadiliko. Richard
Yana energy lepa.
Na subiri tuone Bosco Amis.
14.
Na wanaanza tena G3 Sport. Useni Bosco anakataa Idrisa katikati ya uwanja. Ibrahim Maja wanapoteza. Lumumba cheza back pass Simbi Bewila na mali imezama nje. Dedien Ibrahima cheza katikati kule, anaficha mali. Ibrahima cheza pembeni kule na jaribu kucheza cross kule, mali imeenda ndivyo sivyo.
Anaanza pembeni kule. Lumumba acheza ndivyo sivyo. Cheza mazambi na Maibu. Sikia wadogo baele ba Barca. Eti bakasi bakasi. Eti bakaze kaze.
Asifunge zingine hapo na kwa nyingi.
Babia kubaelemea eti bakaze ili bapigwe nyingi. Dedien.
Gersho.
Na subiri tuone, amesimama tena Bosco Amis, fundi wa kabombo, anaseti mitambo, anacheza kule. Bosco anakataa ukuta kujaribu kuzuia mali, unacheza pembeni, lakini anazuia Tari Bewila na anaweka pembeni huku Kashindi, mpira tayari umezama nje na inakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya L1 Sport. Na wanafanya mabadiliko. Cheza pembeni kule, Benoit cheza Swedi, sema tucheze mpira. Cheza Bosco kaguswa naye.
Wengine wamwangalie Swedi Toma.
Na wawili wote wapo chini, Swedi Tumai lakini pia Bosco Amis. Bewila Lumumba ficha mali, anageuza uwanja kule, cheza ndivyo sivyo. Gershom Shaban alikuwa ni mwenda furaha, aja anacheza foul. Amisi Bosco ni Furaha Mwenda, wawili na Amisi wakiwa wana muonekano ukiangalia kwa mbali. Dakika ikiwa ni ya 84 ya mchezo. Mwenda Furaha
Alikuwa mbali.
Simbi Thomas cheza ndivyo sivyo. Gershom anacheza na tayari inakuwa ni free kick ikiwa inasoma dakika 85 ya mchezo. G3 Sport wanakula faida tu. Simbi Thomas ndiye mwenye dhamana ya kucheza free kick. Anacheza Thomas Simbi, anakataa. Richard kwa jahazi Benoit cheza vizuri sana. Benoit nayo bado Benoit.
Tayari yupo offside. John Abwe wanapoteza Mwenda Furaha na tayari kwani sema tayari mpira toka nje. Mwenda Furaha Vike cheza nje na mpira tayari upo nje. Dakika 6 ambazo ziliongezwa tayari dakika 5 zinakwenda na maji, na tunasubiri sekunde chache tu kwa ajili ya kukamilisha show na mbungi la kimataifa. Mpira anasema twende, ondoka na mali, cheza backing pass. Umekuwa ni mpira wa Korea ya Kaskazini sasa. Anaficha mali na jaribu kuondoka. Furaha anaicheza nje. Na anasubiriwa mtu kwa hamu, anaonyeshwa kadi nyekundu Lomami, lakini pia anamwonyesha dole refari kwamba kula dole hili. Kabisa ndio hivyo. Mwenda Furaha, Richard weka cross sivyo. Richard MJ cheza vizuri sana. Ramali Benoit offside. Na dakika 90 mchezo wa 16 bora zinatamatika uwanja wa 14 ni nafasi ya wanafuzu moja kwa moja hatua ya robo final.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.